Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tulifanya mkataba na kampuni mpya ya PETROBENA Company Limited. Tulizalisha tumbaku, akasema wanakuja kununua. Katika ununuzi tuliyumba kidogo, maana bodi walikuwa wanawapangia watuuze mwezi wa 6, wao wakasema tutanunua mwezi wa 7. Mwezi wa 7 wakaja tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4, walinunua hizo siku tatu nusu ya tumbaku ya Mishamo. Tumbaku iliyokwisha nunuliwa ni mitumba 2200, 2400, na mitumba ambayo imebaki ni 2400.
Mmeuza mingapi?
2400 imebaki 2200.
Sasa hii imeshalipwa.
Hiyo hatujalipwa. Mimi niseme labda kampuni ya wababaishaji. Tumeshakaa vikao vingi, wanakuja tunapambana nao na bodi watusaidie ili tumbaku inunuliwe, wanatupangia siku fulani, wakija hakuna kinachotendeka. Tunawaambia watuandikie maandishi, hawatuandiki maandishi. Kwa hiyo hali ya Mishamo iko hivyo.
Na tuna zaidi ya wiki 2 tunagombana nao kutaka kujua ni lini watakuja kuchukua zile tumbaku, lakini wanasema kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, siku inaisha. Kimsingi kama alivyosema, bado pia upande wa malipo ni tatizo, kwa sababu sheria inavyosema ni siku 14, lakini tangia tulivyouza ni mwezi unaenda kukatika, hatujalipwa chochote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna tatizo kwenye kampuni mbili. Kampuni ya kwanza ni hiyo Grand ambayo imeshanunua, lakini kwa kuwa viongozi wako hapa, yawezekana pengine kuna taarifa za jana ambazo hatujazipata, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba walikuwa hawajalipa huu mzigo waliokuwa wameununua. Lakini kuna kampuni ya pili ambayo ni PETROBENA, huko ndio kidogo kuna shida ambayo iko juu kidogo ya hii ya Grand, kwa maana ya kwamba tangu wamenunua zile tumbaku hawajarudi tena kununua. Lakini pia kuna makubaliano ambayo waliingia na viongozi ya kuwaomba viongozi wa hizi AMCOS mbili Tanganyika na Mishamo kwamba walipe ule mzigo walionunua baada ya siku 30. Lakini kwa mujibu wa mkataba na kwa mujibu wa sheria ya tumbaku ni siku 14 kampuni inapokuwa imenunua inatakiwa kuwa imeshalipa pesa. Sasa mpaka hadi sasa hiyo pesa haijalipwa, lakini pia zile tumbaku zingine bado hazijanunuliwa. Na hivi juzi kulikuwa na maelekezo ya TTB kwamba uzingativu wa sheria kwa kampuni hii inatakiwa izingatie. Kuna barua ambayo tayari wameshaandikiwa na bodi ya tumbaku na walitakiwa kutoa maelezo ni kwamba ni mpaka lini watakuwa wameenda kununua zile tumbaku. Sasa mpaka hadi sasa zile tumbaku bado hazijanunuliwa, lakini kuna maelezo ambayo yanapatikana ambayo sio rasmi sana kwamba ile kampuni ilikuwa imekaa na viongozi wa hizi AMCOS mbili Tanganyika na Mishamo kwamba ikiomba kuandaa utaratibu wa memorandum of understanding kwamba ile tumbaku iliyobaki hawawezi kuinunua na wanataka kampuni nyingine ije kusaidia kuokoa jahazi. Lakini haya nasema sio rasmi kwa sababu hayajafika ofisini kwetu kwa njia ya maandishi.
Kuanzia leo, nadhani leo ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020. Wale wanunuzi wa tumbaku kampuni hizi mbili, kampuni ya Grand Tobacco pamoja na kampuni ya PETROBENA, sisi tunawapa siku 10. Wao wameshalipa wakulima na wameshaingia kwenye masoko ya pili. Wakifeli kufanya hivyo, mimi nawaagiza TAKUKURU waanze kushughulika nao, washughulike nao, kwa maana kwamba wameleta udanganyifu kwenye ununuzi wa tumbaku Ndani ya mkoa wa Katavi kwenye baadhi ya vyama vya msingi ambavyo ni vyama vitano. Kipo chama cha Utense, Ilela, Tanganyika AMCOS, Mishamo AMCOS, nadhani na chama cha Bulamata AMCOS. Sasa wakifeli hizo siku 10, tunawaingiza kwenye vyombo vya dola wachunguzwe kuanzia kampuni yao ina uhalali kiasi gani ndani ya nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, watalazimika kulipa wananchi hasara walizoingia za kusubiria hayo malipo, yani damage payment. Lakini jambo la tatu, wanatakiwa watuthibitishie hayo masoko watakao wayafanye. Wasipofanya baada ya hizo siku 10 na kulipa hela pamoja na kufanya masoko ya pili, TAKUKURU wataingia. Lakini pia hiyo tumbaku tunaenda kuiuza kwenye kampuni nyingine. Nitawaagiza wavunje mikataba yao kupitia mrajisi, kwa sababu sisi hatuwezi tukakaa hapa toka tarehe 20, tarehe 2 mwezi wa 7 mpaka tarehe 24 hawajalipa. Hizi kampuni PETROBENA pamoja na Grand Tobacco hawajalipa kabisa. Na kuna chama kingine hapa toka tarehe 19 mwezi wa 5 tumbaku imechukuliwa lakini haijalipwa. Sasa haya mabilioni wanayodaiwa wasipolipa ndani ya hizo siku 10 kuanzia leo, tutachukua hizo hatua ambazo nilizozisema, ikiwemo na kuwekwa mahabusu. Na hayo malipo yakishafanyika ni malipo yale ambayo kwa mujibu wa tumbaku walivyoigrade. Wasije wakaingiza nusu nusu malipo alafu akatuletea shida. Kwa hiyo tutashughulika nao.